Naam, asante sana Salim. Ada ya uhamisho ya paundi milioni 20 sawa na dola milioni 30 imekubaliwa na Newcastle ili PSG ya Ufaransa imchukue kiungo Yohan Cabaye. Cabaye leo alitazamiwa kukaguliwa afya kabla ya kukamilisha tu taratibu za kumalizana kwa malipo yake binafsi. Kwa maana hiyo, Cabaye hatakuwemo katika kikosi cha Newcastle kitakachoteremka dimbani usiku huu kuikabili Norwich katika ligi kuu ya kandanda ya England. Usiku huu ratiba ya ligi kuu ya kandanda ya England inaendelea. Mechi inayosubiriwa kwa hamu ni ya watani wa jadi Liverpool dhidi ya Everton. Mara ya mwisho timu hizo zilipomenyana waligawana mabao 6. Daniel Sturridge akiiokoa Liverpool katika dakika 89 aliposawazisha na kuipatia pointi moja timu yake hadi mwisho 3-3. Wakati Manchester City na Chelsea zikipumua, wanaoongoza ligi Arsenal hawatataka kuteleza wakikabili Southampton. Arsenal watatiwa moyo na taarifa za mtendaji mkuu wa klabu hiyo Ivan Gazidis kwamba Arsene Wenger karibu atasaini mkataba mpya. Mkenya Victor Wanyama, baada ya kuwa nje kwa wiki 7 alipoumia, yumo katika kikosi cha Saints. Na meneja wa Manchester United David Moyes anatazamiwa kumchezesha nyota mpya Juan Mata dhidi ya Cardiff City usiku huu. Robin van Persie na Wayne Rooney jana walifanya mazoezi na huenda wakateremka dimbani. Mshambuliaji hatari wa Colombia Radamel Falcao amekataa kusalimu amri ya kutoonekana katika dimba la kombe la dunia mwaka huu nchini Brazil baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Porto, Ureno, Falcao amesema atafanya kila awezalo apone haraka kabla ya fainali za kombe la dunia mwezi wa Juni. Falcao aliumia wakati timu yake ya Monaco ilipoilaza Chessalei mabao 3-0 katika kombe la Ufaransa.
Yo pienso que sí, porque era un momento, yo creo que me toma en un momento importantísimo de mi carrera deportiva, donde no me imaginaba, y más aún a tan pocos meses de una competición como es la Copa del Mundo, ¿no?
Huu ni wakati muhimu kwangu na sikufikiria kama hali hii itaweza kunitokea katika miezi michache kabla ya mashindano muhimu ya kombe la dunia.
Entonces, creo que es un momento muy difícil, el cual estoy tratando de aprovechar al máximo para aprender, para crecer, no solamente como deportista, sino también como persona, que seguramente esto me hará más fuerte en todos los sentidos y áreas de mi vida.
Nadhani ni kipindi kigumu ambacho najitahidi kujifunza, kukua kama mwanamichezo na binadamu, na nina hakika nikipona nitarudi kwa nguvu mpya.
Mkimbiaji mashuhuri wa Ethiopia Kenenisa Bekele amesema anakusudia kuweka rekodi ya dunia ya mbio zake za kwanza za marathon za Paris mwezi wa Aprili. Bekele, bingwa wa zamani wa Olimpiki wa dunia na mita 5,000 na 10,000, mwaka jana alishinda nusu marathon akiwatimulia vumbi Haile Gebrselassie pamoja na bingwa wa sasa wa dunia na Olimpiki wa mita 5,000 na 10,000 Mo Farah wa Uingereza.
My plan is to run fast time, if I can, to break world record even.
Mipango yangu ni kukimbia muda wa kasi nikiweza kuvunja rekodi ya dunia.
So
Hata hivyo, bila shaka si rahisi, inahitaji kujituma sana.
it's, of course, it's not easy, it needs hard work.
Na katika siku ya kwanza ya testing ya Formula 1, mbio za magari ya langalanga, Lewis Hamilton alipata ajali na gari lake. Mbali na ajali hiyo, Hamilton, bingwa wa dunia wa mbio hizo mwaka 2008, hakuumia na testing zitaendelea tena kesho. Timu ya Red Bull na Mercedes mapema asubuhi leo walizindua magari mapya ambayo watayatumia katika mashindano mbalimbali ya mwaka huu wa 2014. Red Bull na Mercedes wamerekebisha magari yao hasa mbele kwenye pua na kuifanya ionekane fupi kama taratibu zinavyotaka kwa sababu za usalama. Mercedes pia wameweka kamera mbele ya magari hayo. Ni hayo tu Salim katika michezo usiku huu.
Hiyo kamera inanipa hamasa sana ya kusubiri msimu mpya wa mbio za langalanga kwa sababu tutaweza kuona picha ya pale mbele gari zinavyokwenda.
Lakini ni Mercedes tu, madereva wengine wana wasiwasi na hilo.
Sawa sawa. Tukiacha mbio za langalanga, Charles, najua mashabiki wengi wa Manchester United ambao wamekuwa na msimu wa mbovu kidogo huu, unadhani kuja kwa Mata kutaweza kuwainua? Maanake kama atapangwa usiku leo.
Kama atapangwa, na ndivyo wengi wanavyotazamia, mimi nafananisha Mata kuingia Manchester United ni sawa sawa na Arsenal walivyompata Ozil.
Kwamba kuna kitu kimeongezeka pale, na nadhani leo usiku kama atapangwa Mata kuna kitu kitaongezeka, na hii inatia moyo pia kwamba Van Persie anarejea na vile vile Rooney anarejea. Kwa hiyo kuna kichocheo fulani nachoweza kusema kwamba kitatia hamasa na Manchester United wanaweza kushinda kwa mabao mengi tu na wakaonyesha mchezo tofauti na mechi zilizopita.
Arsene Wenger ameonyesha wasiwasi kidogo kwamba Mata ameuzwa katikati ya msimu wakati tayari Chelsea wameshacheza na mara mbili. Hiyo inaweza kuleta tofauti katika ubingwa.
Ni maneno ambayo yamekuwepo ya mvutano kati ya Arsene Wenger na Mourinho, lakini mi sidhani kwamba inaweza ikasumbua chochote kile.
Charles Hilary huyo na habari za michezo. Naam, na hatimaye michuano ya kumsaka mtu mgumu zaidi, mtu wa nguvu hapa Ulaya imefanyika. Washindani walikuwa wakichuana kwa umbali wa kilomita 13 kukimbia hivyo kama walivyoanza kuserereka katika matope na vile vile kupita katika moto mkali na baadaye kupita katika maji ya baridi sana. Mbali na hayo, kulikuwa na washindani hao walitakiwa kupita katika vikwazo vigumu vya kijeshi. Waandaaji wa mchezo huu ulioanza mwaka 1987 wanasema michuano hii ndio migumu zaidi ya kutafuta mtu mgumu duniani. Mshindi katika michuano hii iliyofanyika Wolverhampton hapa England ni Mjerumani Charles Franks ambaye mwaka jana alimaliza katika nafasi ya 9. Tafuta mtu mgumu zaidi. Na mkumbuka, kwa habari zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hapo unapata habari za kuvutia, habari za kusisimua, habari za michezo, hali kadhalika makala za kina unazipata katika bbcswahili.com. Kabla ya kukamilisha matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kwamba Umoja wa Mataifa umeonya viongozi wa vikundi vinavyozozana Afrika ya Kati kuwa vitaadhibiwa vikali. Hii ni baada ya kupitisha kwa kauli moja kuidhinisha majeshi ya Ulaya kutumia nguvu pale inapohitajika. Rais Barack Obama wa Marekani anatarajiwa kupendekeza kuongezwa mishahara wa kima cha chini huku uongozi wake ukishutumiwa na baadhi ya wapinzani wake. Anatarajiwa kutoa tangazo hilo katika hotuba yake ya kila mwaka atakayoitoa baadaye hii leo.